Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2023 kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro, eneo linaloitwa eneo gani?
Majengo.
Eneo linaloitwa Majengo. Ni kama unavyoona watu mbalimbali wamejitokeza hapa kwa ajili ya mapokezi ya mdiru wa Ahbabu Rasul Sheikh Yusuf Kidago, miongoni mwa vijana waliopo katika mkoa wa Kilimanjaro, wanafunzi wa Sheikh Jabu. Ni huyu hapa, atajitambulisha jina lake, aelezee nini tunachosubiri hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Tupo hapa kwa ajili ya mapokezi ya murshidi wetu Murabbi Arwahina Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Tukimsubiri awasili ili tuweze kuongozana pamoja kwa dhafa inshallah. Kwa hiyo tupo hapa kwa lengo hilo, tunamsubiri murshidi wetu aweze kufika ili tuweze kuongozana naye, ili tuweze kumkaribisha katika hadhara hii adhim, hadhara hii tukufu ya Maulid hapa mkoani Kilimanjaro, Moshi, wilaya ni kata ya Majengo, hadhara ya Ahbabu Rasul Islamia.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Shamsuddin Moshi Likonda.
Ni nani wewe?
Mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Jabu Musa Maruma.
Sheikh Jabu Musa Maruma.
Ndio.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, ni mwanafunzi wa Sheikh Jabu Musa Maruma. Watu mbalimbali wametokea katika jiji la Dar es Salaam. Nitawapa kipaza sauti waweze kujitambulisha wakati gari ndio zinaanza kuingia. Gari ya mudiru wa Ahbab Rasuli inaingia hapa. Sheikh Yusuf Kidago ndio anafika katika eneo la Majengo mkoani Kilimanjaro. Tayari amewasili katika eneo la Majengo mkoani Kilimanjaro hapa tayari kwa ajili ya hadhara kubwa inayotarajiwa kufanyika leo usiku tarehe 31 mwezi huu wa 12 mwaka huu wa 2023, siku ya Jumapili, ambapo wamewasili na gari mbili pamoja na msafara wa watu wake mbalimbali wametoka katika jiji la Dar es Salaam. Hivi tunaelekea mdogo mdogo kuelekea katika kituo cha Mwalimu Jabo hapo kwa wanafunzi wake.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mnaongea naye hapa ni Abdullah Juma Mbukuzi, tukiwa katika maandalizi ya hadhara katika hadhara ya kichuo cha Ahbabu Rasuli hapa Moshi Majengo. Naona hapa mbele ni gari ya kiongozi wetu Ahbabu Rasuli Tanzania Sheikh Yusuf Muhammad Kidago akiwa ameshawasili katika mji huu wa Moshi, na hii ni zafa fupi ya kuelekea katika chuo cha Ahbabu Rasuli. Pale kuna mengi ambayo yamefanyika, kuna chuo cha Ahbabu Rasuli ambacho kinamaliziwa. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia maendeleo ya chuo hicho. Chuo hicho kilizinduliwa mwaka jana na shekhe wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago na kinaendelea na ujenzi kama mtakavyoona. Asubuhi kulikuwa na ratiba ndefu, ratiba inayohusisha wanafunzi wa kila aina katika level mbalimbali, na wao walikuwa wakifanya maonyesho ya hatua walizofikia kielimu. Mwalimu wetu kama unamuona, Mwalimu Jab Maruma, yeye ndio kiongozi wa Ahbabu Rasuli hapa Moshi. Kwa hiyo tu katika zafa fupi, namuona Alustazi Juma Abdullah Pepo akiwa ni kiongozi wa zafa hii ambayo ni zafa ya kipekee, zafa ambayo iko tofauti kidogo. Unaweza ukaona Vijana wengi wamejitokeza, naona hapa vijana wa Ahbabu Rasul wengi wakiwa wanaendelea na dhafa hiyo. Basi naona tupate burudani ya dhafa hiyo kupitia kwa Juma Abdullah Pepo.
ربنا الله ذو جلاله حسبه الله ربي ليفوز كل باغي بنظر الإله المتعال. ربنا ربنا الله ذو جلاله الله زمان بعفو كل عبد مطيع محبا ذو رسال. ربنا رب
Ni mkoani Kilimanjaro leo tarehe 23 mwezi huu wa 11, mwezi wa 12 mwaka wa 2023. Huu ni siku ya Jumapili leo, ambapo ndio mwisho wa mwaka, ambapo mudiru wa Ahbabu Rasul Sheikh Yusuf Kidago anawasili katika kuzindua eneo kituo cha elimu hichi katika mji huu wa Majengo mkoani Kilimanjaro. Ni kituo cha elimu hichi katika eneo la Majengo Mkoani Kilimanjaro, ambapo mudiru wa Ahbabu Rasul anazindua hapa kituo cha elimu kama mnavyoona hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika maeneo ya Kwamtei, mtaa wa Sokoni, kata Mji Mpya, na tupo katika uwanja wa Ahbabu Rasuli ambao ni tunatarajia kama mnavyoona ni msingi wa kituo cha kiilmu cha Ahbabu Rasuli katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, kata ya Mji Mpya. Na leo ndio ufunguzi wa ujenzi wa madarasa hii ambao utafanywa na shekhe wetu mlezi Shekhe Yusuf Muhammad Kidago, ambaye leo ndo atazindua rasmi ujenzi wa madarasa hii ambayo uko chini yake katika kuiendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa hivi ni tukio la kuweka jiwe la msingi pamoja na dua, na pia utapata na saa chache kutoka kwake inshallah. Na baada ya tukio hili tutakuwa na maulidi katika eneo la madrasa yatakayoanza saa 2:30 usiku inshallah. Na tunaye shekhe wetu mlezi Sheikh Abdallah Jamzuri, na pia tuko naye inshallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddina walau karihal kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu ra'abdahu wa aza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma salli ala wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ashabi Sayyidina wa ala ansari Sayyidina wa ala azwaji Sayyidina wa ala dhurriyati Sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. La ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamdu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduka Allahumma rabbi wa nusalli wa nusallimu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbi barik amrana hadha wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna,
Innaka anta samiul alim,
Rabbana taqabbal minna innaka,
innaka anta samiul alim,
Rabbana taqabbal minna innaka antas.
innaka anta samiul alim.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Walillahi alhamdu, tumshukuru Allah subhana ambaye ametuwafikisha kufika katika eneo hili la Ahbabu Rasuli Moshi. Mwenyezi Mungu alibarikie. Tufarijika mno uwepo wa kadhi wa mkoa wa Kilimanjaro Sheikh Hussein Chifupa, Mwenyezi Mungu atunufaishe naye. Na pia kuwa na shekhe wetu Abdallah Jamzuri kutoka Lukozi, na tunaye Shekhe Hassan Msingida kutoka Tanga, na hadhirina wote kwa ujumla. Wa kushukuriwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna asiyejua umuhimu wa madarasa na umuhimu wa vituo kama hivi. Ni vituo ambavyo kwa hakika ndio msingi wa utu unajengwa katika vituo hivi, na hakuna kitu mwanadamu alichokikosa katika zama hizi kama utu. Kwa hiyo vituo hivi vya kimadarasa zama hizi vinahitajika zaidi kuliko hata zama nyingine. Kila wakati vinahitajika, lakini madarasa ndio mahala ambapo mtoto anafundishwa namna ya kuamiliana na mzazi wake. Kwa ni kituo pia cha kujenga mahusiano ya mzazi na mtoto wake. Ndio sababu darasa za mwanzo mwanzo kabisa za watoto wanasomeshwa hadithi al-Mukhtari. Pale wakutana na hadithi zile 260. Lakini katika zile hadithi 260 kuna ambayo anatuambia kwamba man ardha walidaihi faqad ardha Allah wa man askhata walidaihi faqad askhata Allah. Aliyoaridhisha wazazi wake wawili, yoyote atakayepata nafasi na fursa ya kuwaridhisha wazazi wake wawili, hakika huyo amemridhisha Mwenyezi Mungu. Na atakayewachukiza huyo kamchukiza Mwenyezi Mungu. Mtoto anajengwa kwenye vituo kama hivi, katika hali hiyo ya kusomeshwa namna ya kuamiliana vizuri na baba yake, kuamiliana vizuri na mama yake. Hivi sasa mtihani mkubwa uliokuwepo katika jamii ni wazazi wanapokuwa watu wazima kutelekezwa na watoto. Watoto wanamuona mzazi baada ya kuwa mtu mzima ni kwamba ni tatizo. Ule upendo ambao ulijengwa tangu zamani umekwisha. Moja ya vituo ambavyo vinaweza kustawisha upendo huo baina ya mtoto na mzazi wake ni hofu ya Allah Subhana. Mtu kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, na ile hofu ya kimungu ikishakuingia, basi kwa vyovyote utafanya jitihada kubwa usimchukize Mungu kwa kumchukiza mzazi. Kwa madarasa hizi, moja ya umuhimu wake mkubwa ni kujenga maamiliano mazuri baina ya mzazi na mtoto wake. Thamani ya mzazi ijulikane ni hivi vituo vya madarasa. Lakini vituo hivi vya madarasa ndio vyatusomesha muamala, maamiliano baina ya ndugu na ndugu. Katika moja ya jambo ambalo limepasuka, bomu ambalo limeipasukia jamii, ni ndugu kutomthamini ndugu yake mpaka awe na kitu. Sasa hivi ndugu anathaminiwa kwa kuangaliwa ana nini. Lakini vituo hivi vya madarasa vya kusaidia kujenga mahusiano mazuri baina ya ndugu na ndugu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutangazia katika maneno yake kwamba yule ambaye hamthamini ndugu yake, hamuungi ndugu yake, Mwenyezi Mungu hatakuwa na habari naye siku ya Kiyama.
Hatakuwa na mahusiano mazuri na Allah Subhana, hata ukaswali, ukafunga, ukahiji, lakini wazazi huwathamini, ndugu huwathamini. Twasomeshwa kwamba hutokuwa na muamala mzuri. Katika hiyo hiyo hadithi Mukhtari, watoto wasomeshwa ithnani la yandhuru Allahu ilaihima yauma alqiyama, qati'u rahimi wa jaru sui. Watu aina mbili Mungu hatuwatazama kwa jicho la rehma siku ya Kiyama. Kwa mtu mwenye imani akisikia maneno haya tayari anaona afanye mahusiano mazuri na Mungu wake. Kwa nini watu wawili hao ni watu gani? Wa kwanza mwenye kukata udugu, la pili jirani mwenye shari. Sasa utakuta vituo hivi, mbali na kwamba jamii inaona kwamba vituo hivi havina maana, havina nini, jamii ndio imekufa hivi kwa sababu ya kudharauliwa vituo kama hivi. Kwa hiyo sasa hivi udugu unakuwa ni hauna, udugu hauna nguvu tena. Ndugu hamthamini ndugu yake, ndugu hamtukuzi ndugu yake. Na katika hadithi al-Qudusi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipouelezea udugu anasema hiya rahimu ana rahmanu, ishtaqtu ismaha min ismi, kwamba yeye hiyo ni rahimu, ni fuko, ndugu ni fuko la uzazi. Arrahimu, na mimi ndio Rahman. Kwa maana udugu asema nimetoa huo udugu kutoka kwenye nini? Kwenye jina la Arrahmani ndipo udugu ulipotoka. Asema man wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha qata'tuhu, atakayeunga udugu na mimi nitamuunga, atakayeukata na mimi nitamkata. Lakini haya unasomeshwa wapi? Ni vituo hivi. Jamii itoe nguvu kubwa katika kuhakikisha vituo hivi vinafanya kazi, vituo vya madarasa, na zile propaganda za kwamba kusoma dini unapoteza muda, kusoma dini unapoteza mwelekeo wa maisha, ni propaganda tu. Lakini propaganda hizi zimetuingiza wote pabaya. Matokeo yake hivi sasa majumba hayakaliki, kwa sababu huku madrasa kwenye dini ndio unafundishwa wizi haufai. Serikali za pambana na rushwa, rushwa imeenea kila mahala katika serikali mbalimbali duniani. Huku kwenye dini unafundishwa rushwa ni laana, laana Allahu arrashi wal murtashi, Mwenyezi Mungu kamlani, manake hana rehma ya Mungu mwenye kutoa rushwa, mwenye kupokea rushwa. Sasa vituo hivi vingepewa nguvu na watu wakasomeshwa wakakuwa namna hiyo, wanakuwa ni viongozi ambao hata rushwa hapokei. Jamii ingekaa vizuri. Ukiwa na kesi yako mahakamani, ni kwamba una uhakika kwamba muda wa kuwa nimedhulumiwa nitashinda hii kesi, lakini huna hakika kwa sababu rushwa ipo. Mtoto wangu muda wa kuwa kafaulu, atakwenda mbali tu, lakini haendi mbali kwa sababu kuna rushwa. Muda wa kuwa huyu kazi anaijua vizuri, atachukuliwa tu afanye kazi, hachukuliwi kwa sababu kuna rushwa. Sasa hapo ndipo mtakapoona kwamba rushwa laana kweli. Jamii inapata shida, inapata matatizo, mwenye haki haki si yake, na asiyekuwa na haki haki ndio yake. Vituo hivi moja ya kazi yake kubwa ni kuitengeneza jamii yenye stability. Inatengeneza kitu anachokiita social stability, kwamba watu wanakuwa wamoja, watu wanakuwa imara kijamii. Lakini tutakapopuuza vituo kama hivi ndio jamii inakufa. Unajua jamii isiokuwa na maadili ni jamii mfu. Jamii ambayo haimjui Mungu wala haimjui Mtume, hiyo jamii imekufa, ni kama wanyama tu. Yaani mtu anaweza akaamua aingie ndani ya nyumba ya mtu afanye ubaya anavyoweza, atoke achinje mpaka watoto wote, atoke aone jambo dogo tu, tena jambo la kumuongezea CV kwenye maisha yake, kwamba mimi unaona ile Nyumba fulani nimechinja mimi, watu wote wale. Ni kukosa dini, ni kukosa dini. Hayo yakienea kote huku, ataishi vizuri aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo vitu hivi vinaifaa jamii yote, kwa sababu ni watu wanapunguzwa ule unyama. Dini isipowekwa ndani ya nafsi ya mtu, ile nafsi inapandisha kitu kinachoitwa unyama. Kitu kinachopoza na kinachoondosha unyama wa mtu basi ni nini? Ni dini. Ndani ya nafsi kuna unyama fulani hivi, lakini ule unyama unapozwa na dini. Dini isipokuwepo kwenye nafsi ya mtu, unyama utakuwepo. Ndugu zangu, vituo hivi tuimarisheni. Nipo niwapongeze sasa Ahbabu Rasuli Moshi kwa jengo hili, na inshallah hili litakwenda juu, na leo ni jengo lenye manufaa. Jamii ya Moshi na isokuwa ya Moshi inufaike kwa jengo hili. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mpenzi mtazamaji, ni siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi huu wa 12 mwaka 2023 kutoka katika kituo cha Ahbab Rasul ambalo mudiru wa Ahbab Rasul amekiombea dua hapa. Kama mnavyoona eneo lenyewe ni kubwa, uwanja mkubwa. Kama unavyojua mkoa wa Kilimanjaro ardhi ina thamani sana, mashallah, na jengo kubwa ambapo mwaka jana tulikuja kuangalia hapa, lakini mwaka huu ameshaweka msingi na mdiru tayari amekwisha.